Hawa wa president hata kwanza wanafaa watolewe kwa kile wauliwe hata wote. Wewe huwezi ukatenganisha watu na familia zao wakuja hapa Nairobi kuuza makahawa na kukaa kwa vibanda za mabati. Wameacha nchi yao yenye iko tajiri, nchi yao iko na madini, iko na shamba za rotuba mzuri, wamekuja kutesekea hapa na mtu amekaa kwa ofisi anajiita rais.
Si ndio? Yes.
Hawa wananchi wa Kongo hawa ni watu wanapenda amani, na mimi nataka niwaambie wa Kongo kwanza, hao viongozi wenu wamekuwa wanaongea pale, waache kuongea wakiomba rais. Mnamuomba nini? Kukuwa na nchi ya amani ni haki, si ati mnaomba mtu awapatie.
Ni haki ya mwanadamu.
Hawa watu mnafaa mjifunze, mkikaa hapa mkiongelesha rais wenu, can you demand? It is a right. It is not a privilege.
Yes.
You cannot come here to assemble here and start again begging. Ati tunaomba urais, tunaomba sijui Museveni ya Banyamulenge kutoka Kongo.
Yes.
Na nimeshangaa sana kwamba kuna watu wengi hivi kutoka nchi jirani.
Kuna wengine hawajakuja na wote wanaishi hapa.
Asante sana. Nimeshangaa kwamba kuna mtu kwa ofisi amekaa anajiita rais na watu wake wako katika nchi foreign wanafanya mambo zenye wako huko wametengwa na familia zao, ni wakimbizi.
Na ni wakimbizi.
Ni jambo lenye limeniudhi sana. Nataka kusema hivi kuhusu hii maneno.
Tukaenda kwa centre ya Minembwe. Tulipofika, mauaji yaliendelea, uporaji uliendelea. Ninaweza nikaseme watu ngapi waliuliwa na FARDC. Rutiriri za Bibogo anapigwa masasi kijana pale Mikenge en plein air na FARDC wanampiga masasi.
Community ya Banyamulenge inaua community ya Watusi. Tshisekedi, tunataka haki yetu. Tshilombo Tshisekedi, tunataka haki yetu Banyamulenge, tunataka haki yetu. Tshisekedi.
Mimi ninataka kutoa ushuhuda kidogo, sababu vita ilifanyika presence yangu, vita ilifanyika nikiwepo. Ninataka niseme participation ama droit participation ya government ya Congo katika mauaji, jukumu ya gouvernement ya Congo katika mauaji ni ile nilitaka nizungumze kidogo. Wengi wanaweza kujiuliza eti hawa kweli ni Wakongomani? Mbona wenzi yao wanawashambulia na wanawakataa? Tunawahakikishia kwamba sisi ni Wakongomani rahisi, sisi ni Wakongomani ambao tunajaza madroit fondamentaux za nchi ya Kongo, sababu Kongo ilizaliwa ikikuta sisi tumo katika udongo huo. Hatukuomba kuishi Kongo, hatukuomba Kongo ilikuja kuzaliwa mwaka wa 1885, sisi tukuweko Kongo, lakini na tulikuwa na madroit sawasawa wengine. Kuna wenzetu ambao walikuwa na machefferie ile wanaita bwami wakati huo, lakini Wabelgiji ndio walikuja kuiannuler kwa mwaka wa 1933. Wakati waliannuler zile machefferie, ni sawa ile wakati walitupea kwa ndugu zetu ambao tuliishi nao wa makabila zingine, wakaanza sasa kusema ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, na ile ikawa chanzo cha kutupiganisha. Tukaishi hadi rébellion muleliste kwa mwaka wa 1964. Hiyo rébellion ilianza, lakini wakati huo kulikuwa government ambayo inashughulika na wakaaji, inapenda wakaaji wote. Wakati tulikimbilia kwa government ilituhifadhi na tukaishi sawa wakongomani wengine. Tukaja tunapenda tuseme sasa kwa hii vita ya sasa ya 2019, 2019. Wakati huo mimi nilikuwepo, mimi nilikuwa katika watawala wa sekteri ya Itombwe kwa zone ya Mwenga.
Nilivivre maeffets zote na macho yangu na akili yangu na kinywa changu. Askari wakati vita ilifika mwezi ya tano, tulishambuliwa mara ya kwanza na Red Tabara na Maimai. Hiyo wakati FARDC ilikuwa bado kuingiza mkono wake katika vita hiyo. Wakati tulishambuliwa na Red Tabara na Maimai, tulifanya recours kwa FARDC. Ikaja FARDC ikaja ikacamper kila fasi, tukatia FARDC kwa kila mwingine ambao wanajua eneo la sekteri ya Itombwe. FARDC ilikuwa Kipupu, FARDC ilikuwa Makutano, FARDC ilikuwa Tubangwa, FARDC ilikuwa Lubunga, FARDC ilikuwa Kwiruru, FARDC ilikuwa Mwibakura. FARDC ilizunguka nafasi yote, lakini wakati tulifikisha FARDC hapo, ndio wakati mambo ilichamuka. Majimaji wanakuja wanalala kwa kambi ya FARDC, kisha asubuhi yake wanapora ng'ombe wanabeba en presence ya FARDC. Mimi mwenyewe nilikuwa katika watu ambao walikwenda kuona makamanda wa FARDC kila wakati. Wakati tulienda kuwaambia ng'ombe zinaenda ndizo hizi a quelques mètres, wanasema hatuna oda, hatuna oda ya kupiga risasi, hatuna oda ya kufuata ng'ombe, hatuna oda ya kufanya vita na wale watu. Kumbe ilikuwa état-major ambayo ilikuwa na ile mbinu ya kutushambulia. État-major ya Kinshasa iliwaambia msisubutu hata siku moja kupiga hatua ya vita bila ordre ya FARDC national. Wakakaza ile sheria. Ndio maana walikuwa wanatuambia heti sisi hatutafanya usaidizi wowote, tunangoja ordre kutoka.
Ni aje bro? Tunafanya interview tunakuja. Hello. Tunamalizia interview tunakuja.
Watu wanaporwa, watu wanakufa, watu wananyang'anywa mali zao. Kisha wakatufukuza sisi kwa sekta ya Itombwe, tukaenda kwa centre ya Minembwe. Tulipofika mauaji yaliendelea, uporaji uliendelea. Ninaweza nikaseme watu ngapi waliuliwa na FARDC. Rutiririza Bibogo anapigwa masasi kijana pale Mikenge en plein air na FARDC wanampiga masasi. Wamama wane na kijana wanapigwa masasi pale mbele ya état-major ya brigade. Wamama wawili wanaenda kuangalia chakula cha watoto, wanapita kwa kambi ya FARDC. FARDC wanawaambia mwende, hakuna shida. Kumbe walitega mitego hapo. Wamama walifika, waliuliwa na walikatwa viungo. Siwezi nika presence yangu. Hao wamama mimi niliwazika, hao wamama mimi niliwazika. Kesho yake wanaua mtoto kijana wa Treza, wanamkuta mng'ombe, wanakata mkono wake, wanakuja wako wanaonyesha onyesha, ona. Walikuwa wanasema système ya kusema tukusilisa bino. Mjue Lingala, Lingala inasema tutawamaliza, tukusilisa bino, tutawamaliza. Maana yake na wenyewe wanabakia wangali watamalizika. Siku moja niliona maimai wanafika kuchukua ng'ombe za village Rutigita. FARDC ikakimbia kusudi wawapatie njia. Mimi nilikuwepo nikiona, na wakati watoto walitaka kusaidia zile ng'ombe zisiende, majimaji waliwapiga masasi na FARDC inawapiga kusudi wasiende kurudisha ng'ombe. Siku makutano, siku ng'ombe za Mibunda zinanyang'anywa mingi, karibu ng'ombe 2000, na zangu zilienda katika hizo ng'ombe. Walikuja wakakimbilia, waberger wakakimbilia kwa FARDC. Wakati walikimbilia hapo, FARDC inapiga masasi, inapiga masasi kusudi warudie. FARDC ni mojawapo katika watu ambao walishughulika kwa mauaji na vita ambavyo
Watu. Sasa shida kubwa ni gani? Tumekuta kwa kuchelewa na mnataka aje?
Shida kubwa ambayo tunayo ni kuomba ambao wanaweza kutusaidia kututetea ili tuweze kupata haki na vifo na ile kifo iweze kusimama kwa kabila moja.
Nyuma kidogo.
Tuko watu sawa wengine, tunahitaji maisha, tunahitaji usalama, tunahitaji kuishi sawa wengine, na tunahitaji kufuga na kuzaa sawa Kongomani wengine.
Mauaji imekuwa kwa muda gani na mumeumia kiasi gani?
Ni sawa, ilianza kwa 2017 hadi leo, na wenye wanabakia ni Mungu tu ambaye anachunga, lakini watu wangelimalizika.
Kwa hivyo mnahitaji amani kwa nchi ndio muweze kurudi nyumbani. Mnahitaji amani iwe ndio muweze kurudi nyumbani.
Ndiyo, amani ikiwa utaona tunazunguka hapa tena Kenya, amani ikiwa tutarudi, na mwenye tabaki itakuwa kwa hiari yake.
Kwa hivyo kwa leo ni nini mnafanya? Ni kutembea kwa amani, kutoa shida zenu?
Leo tunatembea kwa amani kusudi tutoe shida zetu, na wale wote ambao watatusikia waweze kutusaidia, waweze kutusaidia.
Majina yako?
President wa Burundi Ndayishimiye, wanakataka hadisi kwetu eti fimbo ambayo inapiga jirani yako uitupilie mbali. Hii fimbo ambayo anatupiga na anaichunga kwake, kesho naye itakupiga. Tafadhali atuachie amani, arudi arudie huko kwake.
Njia, njia, njia. Tupewe njia bana.
Yes, inshuti bavandimwe bo ku Gatorero TV ndetse no kuri CNTR, tubahaye ikaze cyane uyu munsi wa none.
Sema 1 2 3 alafu.
Nk'uko mubibona, hari abantu benshi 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 cyane, murababona. Ni umunsi wari umunsi mukuru, wari umunsi w'imyigaragambyo hano Nairobi. Turi kumwe n'umutumirwa wacu w'umunyagihugu. Ndugu mtazamaji, nataka ujieleze kwa majina kwanza na mahali unaishi, na kama wewe ni Mkenya ujitambulishe kama wewe ni Mkenya, alafu maneno machache kuhusu hii sherehe yenye umeona leo. Sijui ni sherehe, sijui ni nasema aje. So unaanza majina.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Kelvin Mwachi, mkazi wa hapa Nairobi kutoka estate ya Donholm.
Yes.
Mimi ni Mkenya by blood and birth and everything.
Yes.
Leo nikitembea hapa Nairobi tumeona hapa kwa uwanja ya Jeevanjee jamii ya Banyamulenge kutoka Kongo.
Yes.
Na nimeshangaa sana kwamba kuna watu wengi hivi kutoka nchi jirani.
Kuna wengine hawajakuja na wote wanaishi hapa.
Asante sana. Nimeshangaa kwamba kuna mtu kwa ofisi amekaa anajiita rais na watu wake wako katika nchi foreign wanafanya mambo zenye wako huko wametengwa na familia zao, ni wakimbizi.
Na ni wakimbizi.
Ni jambo lenye limeniudhi sana. Nataka kusema hivi kuhusu hii maneno.
Yes.
Unajua sisi hapa Kenya hatuwezi kwa mfano sema kwamba Mheshimiwa William Ruto afukuze Wamaasai waende Tanzania, ama Mheshimiwa Suluhu afukuze Wamaasai wa Tanzania wakuje Kenya.
Yes. Yes.
Mtanzania Mmaasai wa huko ni wa huko, wa hapa ni wa hapa.
Yes.
Wabanyamulenge wa Kongo wakae Kongo kwa amani.
Yes.
Wabanyamulenge wa Rwanda wabaki wapi? Wabaki Rwanda.
Rwanda.
It is very very unfortunate that our presidents in East Africa led by Chairman Museveni, watu wanahangaika hivi na wako kwa vitu wanajiita marais.
Yes. Yes.
Mimi nataka kuambia Paul Kagame asiincite vita Kongo ndio aende aibe minerals zao.
Yes. Mtu mwenye analeta hizo vita ni Burundi.
Kama ni Burundi, mimi hata sijajua nani analeta hizo vita.
Yes. Ni huyo Burundi.
What I know is that Burundi's president huyu anaitwanga sijui
Museveni.
no, Ndayishimiye, jina ingine ngumu sana ati Ndayishimiye, na yeye ndiye anaenda kuiba vitu za Wakongo wakipiganishwa, tabia kama za Trump.
Anaitwa Ndayishimiye. Wa Burundi wamejaa huko Kongo. Na anapiga watu.
Hawa wa president hata kwanza wanafaa watolewe kwa kile wauliwe hata wote. Wewe huwezi ukatenganisha watu na familia zao wakuja hapa Nairobi kuuza makahawa na kukaa kwa vibanda za mabati. Wameacha nchi yao yenye iko tajiri, nchi yao iko na madini, iko na shamba za rutuba mzuri, wamekuja kutesekea hapa na mtu amekaa kwa ofisi anajiita rais.
Si ndio? Yes.
Huyo mtu anapata kwanza ende ICC mara moja sana.
Ukweli, ukweli.
Leo mimi nimesikitika.
Leo
Kwanza hao wananchi wa Kongo hawa ni watu wanapenda amani, na mimi nataka niwaambie wa Kongo, kwanza hao viongozi wenu wamekuwa wanaongea pale, waache kuongea wakiomba rais.
ni kweli, ni kweli.
Mnamuomba nini? Kukuwa na nchi ya amani ni haki, si ati mnaomba mtu awapatie.
Ni haki ya mwanadamu,
Hao watu mnafaa mjifunze, mkikaa hapa mkiongelesha rais wenu, can you demand? It is a right. It is not a privilege.
Yes.
You cannot come here to assemble here and start again begging. Ati tunaomba urais, tunaomba sijui Museveni, tunaomba sijui. Mnaomba nini nyinyi watu? Mnafaa mkae gangari na muambie serikali yenu mutako tayari kupigana mpaka mpate haki yenu.
haki yetu, haki,
Kukaa kwa amani kwa nchi yenu ni haki. Kesho sisi hapa Kenya tuko na maandamano na hatutaki mchezo ya kuomba rais.
haki ya mwanadamu.
Tunataka apunguze bei ya mafuta kwa lazima, afanye maendeleo yaliyoahidi kwa lazima. Watu wa Kongo munisikie, hiyo upuzi ya kujifanya hapa ati mnaomba, mnaomba na mnauliwa, mnashinda mkiomba na mmefukuzwa nyumbani kwenu, mmetenganisha na familia zenu, mnashinda mkiomba, mnaomba nini?
Tunataka amani, tunataka amani, tunataka amani,
Ambieni huyo mtu anaitwa Tshisekedi, ambieni Paul Kagame, ambieni Ndayishimiye, munataka haki yenu kwa lazima.
haki yetu.
Maisha ya kukaa kwa nchi yako na amani ni haki, sio kitu ya kuomba.
Kuna sawa, kuna
Hampewi kwa kuomba.
vita iko huko inasababisha na Burundi.
Asante. Yes.
Na Waburundi wamejaa huko Kongo, hao ndio wanapiganisha Wakongomani Wanyamulenge.
Yes.
Na wao wa Burundi wamejaa huko Kenya. Unaweza nini?
Ndugu zetu wako huko, wengine nasikia kutoka Burundi, ambao pia bado pia kwa sababu ya hizi vita pia wamefukuzwa ama wametorokea hapa. Mimi nataka kuambia hivi, hamna haja ya kupiga wenzenu wakose mahali pa kukaa, na pia nyinyi mtatorokea bado hapa. Hakuna kitu mtafanya hapa Kenya ya maana. Hapa mtahangaika mkiuza makahawa, mkiuza mandazi kwa mikebe, mnakaa nyumba za slums, mnauporwa usiku na mna nchi yenu.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Waacheni vita wa Burundi wenye mko hapa, waacheni kupiga wenzenu. Wanyamulenge ni wa Kenya, ni wenzenu, ni wa East Africa, ni wenzetu.
Yes.
Kaeni kwa amani, kaeni kwa amani. And I want to insist that you demand. Waacheni kupiganishwa na hao viongozi wa shanzi hawa.
Hebu ambia president wa Burundi.
Kuna swali tunataka kukuambia, tunataka uambie wa Burundi.
Ndugu yangu
Unajua hapa nimesikia ukiongea ati Rwanda, Kagame. Kagame sio mwenye anapigana huko Kongo.
anaiba tu minerals, najua.
Hata sio Rwanda iko huko, Burundi ndio ina attack Wanyamulenge huko. Community yetu ya Wanyamulenge wanakuwa attacked na Burundi. Ni nini hasa unaweza ambia president wa Burundi kuhusu hao watu ambao umeona hapa na hiyo mauaji Burundi inafanya huko Kongo?
Huyo president wa Burundi, in fact yeye ndio currently the chairman of AU, si ndio?
Wa Burundi, yes. Yeah. Ndio.
Na yeye ni member wa East Africa.
Yeah.
Na yeye kwanza nchi yake is the poorest. You know, by the way, mnajua kwamba huko ndio nchi iko chini sana.
Sana.
Yeye anapiganisha watu. Mimi nataka kumwambia hivi, huyo jamaa anajiita Ndayishimiye,
Hata hawana ndege.
Wako na ndege moja imeenda huko.
Ndayishimiye, Evariste Ndayishimiye. Mimi nataka kumwambia hivi, Mheshimiwa Rais Ndayishimiye, tafadhali concentrate on your poor Burundi.
Yes.
Wacha watu wa Kongo ni nchi tajiri.
Yes.
Kama we kwako hakuna kitu, we kaa na hiyo umaskini huko kwako Burundi. Wacha wa Kongo waenjoy maisha yao. Hao watu wamebahatika, wako na nchi kubwa, wako na minerals, wako na kila kitu.
Yes.
Sijui mbona mnawang'ang'ania. Kama Ndayishimiye unataka kitu chochote kutoka Kongo, enda uombe, enda ubeg, ulipe upewe.
Heshimiwe.
Wacha vita.
Kutoka hapo ni nini unaweza ambia East Africa kusaidia hawa watu ambao unaona hapa wamekimbia nchi yao?
It is sad. It is very sad. Ninaweza nikaambia East Africa mzima.
Wako dunia mzima. Yeah.
It is very sad and I hope that this is happening in all the capitals of East Africa. Ningependa kuomba members of the East African Community wote wananchi popote walipo wasimame na hao jamii ya Nyamulenge, kwa sababu hao watu Hawa watu wananyanyaswa, wanaibiwa kwa sababu wanachukulia advantage yao ya kupenda amani.
Yes. Ya Wanyamulenge.
Na si wakora.
Hawana haja ya vita, wako tu kwao wanakaa na amani, lakini kila mtu anang'ang'ania shamba yao, anataka kuwaibia. Nataka kuomba all the members of the East Africa to support them, to stand with them in this fight until everybody goes back to their home. Kwa sababu ile uchungu mimi nasikia sana, imeniuma sana ninapoangalia na vile mko watu, mko na warembo bwana,
Ndio hiyo.
Yeah.
mko na warembo alafu ati hawana kwao.
Yeah. Ah.
Wako.
Mko na watu smart wanacheza kandanda mpaka wanaenda mpaka wapi sijui, alafu hawana kwao.
Kwanza ndio huyu.
It is something that has pressed me. Nimesikia vibaya sana kwamba watu smart kama hawa ati ni wakimbizi na wako na nchi tajiri kama Kongo.
Kutoka East Africa, ni nini unaweza ambia Marekani kusaidia watu kama hawa? Kwa maana hawa watu wako hapa ili kuonyesha dunia mzima kama wananyanyasa na wanateswa na madrones, wana attack na madrones za government ya Congo na Burundi.
Exactly.
Ni nini unaweza ambia Marekani, sana sana US?
Exactly. And I also want to say this, that hii mambo ya kutafuta hata msaada kutoka kwa Marekani hata pia inachangia.
Ndio.
Trump is also a useless man. He's just fighting all over without any reason. Mimi nataka kuambia tu hivi kwamba hizo nchi zote za huko nje ambao mnategemea madini iibwe Kongo ndio mbenefit, mjue kwamba kuna damu ya wananchi very innocent wanakufa.
You can,
Kuna wananchi ambao wanakosa maboma, kuna wananchi ambao wamekuwa wamefanywa mawakimbizi kwa sababu mimi mpate hiyo madini.
sorry.
Na wanaretiwa wengine.
You can speak Kizungu. Kizungu.
Kizungu. But I was speaking in Kizungu, then you interrupted.
English. Speak Kizungu. Ndio unaambia Marekani.
Oh, yeah, yes. America, can you be alert? I am speaking, I'm addressing you.
Yeah.
I want to tell you this, that the minerals being exported to your country from DR Congo
Yes.
Yeah.
is bearing a lot of blood of innocent people of Congo. Kwa hivyo, I want to tell you this, that can you desist from importing things from that place until there is sobriety, until peace returns. Everybody who is importing anything from DR Congo, until all Wabanyamulenge are back in their homes, awachane na hiyo maneno.
Yeah.
Because these people are bearing the brunt of your enjoyment of those facilities. You should stop importing things from there. You should force every government to press this warlord called Felix to stop pushing out his own people until Wanyamulenge wapate nyumbani kwao tena,
Kweli ukweli.
Asante sana.
ndio nchi hiyo iweze kuendelea.
Tumeshukuru sana. Tunataka kwa kumalizia, tunaweza omba.
Sasa unaweza ambia nini Kenya mahali hao watu wamekimbilia kwa leo? Wanaweza wasaidia nini?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kama we Mkenya, unaweza ambia nini Kenya kuhusu hao wakimbizi wenye wako hapa kwa leo?
Mimi kama mtu wa hapa nyumbani kwetu Kenya, ningependa kushukuru wenzangu wa Kenya wenzangu
Yeah.
Tunashukuru Kenya.
for granting a lot of support to these people whenever they are around. By the way, Wakongo wa Banyamulenge ni watu watulivu sana. Mimi nimekaa nao kadhaa kwa plot yangu. Si watu waizi, si waporaji, ni watu wa amani. Tuendelee kuwaunga mkono na kuwasupport, tukae nao kwa amani until the day they'll get their way back home. Because ule uchungu mimi naona wako nayo sana ni ya kutengwa na familia zao.
Tunaumia. Tunaumia, tunaumia.
Wametengwa na familia zao, wamekuja kukaa hapa.
Jambo moja tukimalizia,
Tafadhali tuwaunge mkono, tuwasupport mpaka vile maisha yetu yarudi kwa laini tena.
ni jambo gani la hope unaweza ambia hawa watu wa Kongo wenye wako hapa, wenye wanauliwa kwao?
Wajitie moyo na wasi give up. Watu wa Kongo ambao mko hapa, don't give up.
Yes.
Continue, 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 continue standing firm na kupigania nchi yenu. Hakuna mtu atawaletea amani huko isipokuwa nyinyi wenyewe.
Sisi wenyewe. Sisi wenyewe.
Yeah.
So endeleeni kukaa kwa pamoja, muendelee kupeana hiyo pressure. Hata ilifaa mkitoka hapa muende kwa embassy yenu ya Kongo hapa Kenya, wenzenu wa Tanzania wangeenda hata kwa embassy ya East Africa, muende hata kwa State House mkompeli hao watu mpaka wajue kwamba mko na mnataka haki yenu. Mimi nawaomba msikufe moyo. I understand and I feel for your pain.
Yeah.
Kukaa bila watu wenu nyumbani kwenu ni kitu mbaya sana, especially kama uko hapa bila kupenda. So I want to ask you to continue with the spirit until one day you will have your rights back. Thank you.
Thank you for coming.
Thank you. Alafu kitu ya mwisho nataka kukuambia kwamba vita ikiisha, Wakenya mkuje Kongo, tutawakaribisha vizuri sana.
Hata mimi niko natoka hapa na wawili, lazima nioe.
Eh.
Wakongo mko wazuri sana.
Eh. Mkuje huko Kongo kabisa tuishi vizuri.
Thank you very much.
Thank you for coming.
Asante, asante.
Yes, bakunzi bo kugatorero TV ndetse na CNTR Kongo nsha, ni ukuvuga ko uyu munsi wa none turasoje iki gikorwa cy'uno munsi wa none.
Stop killing Banyamulenge.
Uyu yari umutumirwa, ni umuntu utuye mu gace ka Nairobi, yari kumwe natwe. Ni abantu beza cyane, turabashimiye.
Justice! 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 Stop killing Banyamulenge!
Justice!
Stop killing Banyamulenge!
We need justice! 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 We need justice!
We need justice for Banyamulenge!
Justice!
Stop killing Banyamulenge, government of Burundi!
Justice! Justice!
We need justice! We need justice!
We need justice!
Stop the genocide in Minembwe!
We need justice!
Stop genocide in Minembwe!
Justice! We are tired! Justice! We are tired! We are tired!
We are tired!
Just kill.
Stop killing Banyamulenge! Government of Burundi, Ndayishimiye, stop killing Banyamulenge in Minembwe!
Stop killing Banyamulenge!
Stop killing Banyamulenge in Minembwe!
Stop killing Banyamulenge in Minembwe!
Stop killing Tutsi!
Stop killing Tutsi people in DRC!
Stop killing Tutsi in DRC!
Stop killing Tutsi in DRC!
Government of Burundi!
Government of Burundi!
Ndayishimiye, stop killing Banyamulenge!
Ndayishimiye President.
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge!
President Tshisekedi, stop killing Banyamulenge!
President Tshisekedi, stop killing Banyamulenge in Minembwe!
President Tshisekedi, stop killing Banyamulenge in Minembwe!
Government of Burundi, stop!
Government of Burundi, stop!
Government of Burundi, stop killing!
Government Burundi.
Government of Burundi, stop do genocide in Minembwe!
Government of Burundi, stop genocide in Minembwe!
We need justice in DRC!
Justice in DRC!
Justice! Justice in DRC!
Justice, justice!
Justice for Tutsi!
Justice for people Tutsi!
Justice for Banyamulenge!
Justice!
We need justice!
We need justice!
We need justice in DRC!
We need justice in the DRC!
Government of Burundi, stop killing Banyamulenge!
Government of Burundi, stop killing Banyamulenge!
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge!
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge!
Ndayishimiye, stop killing Banyamulenge in DRC Minembwe!
Ndayishimiye, stop killing Banyamulenge in the DRC!
Government of Burundi, stop! Stop, drone, drone, drone! Stop! Stop killing Banyamulenge! We need justice in DRC Minembwe! Stop genocide for Banyamulenge!
Stop, stop, kill.
Stop drone attack! Tshisekedi, stop! Stop drone attack!
Muvuge gutya mwese. Stop drone attack!
Stop drone attack!
Stop drone attack!
Stop drone attack!
Stop drone attack to civilian!
Stop drone attack for civilian!
Stop drone attack to civilian!
Stop drone attack for civilian!
Stop bomb to civilian!
Stop drone attack for civilian!
Drone attack for civilian!
Stop drone for attack for civilian!
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge!
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge!
Justice for Banyamulenge!
Justice for Banyamulenge!
Justice, justice!
Justice, justice!
Justice for Banyamulenge!
Justice for Banyamulenge!
Stop genocide!
Stop genocide!
Stop genocide for Banyamulenge!
Stop genocide for Banyamulenge! We need justice!
We need justice!
Justice! Justice! Justice! Justice! Justice! Justice! Justice!
Justice!
Justice!
Justice!
Justice!
Justice!
Justice!
We need justice!
Tshisekedi, stop!
Justice!
We don't need, we demand!
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge!
Stop, stop killing Banyamulenge!
Stop killing Banyamulenge in DRC!
We need justice Banyamulenge in DRC!
We need justice! We need justice!
Government of Burundi, stop killing Banyamulenge!
Government of Burundi, stop killing Banyamulenge!
President Ndayishimiye, stop killing Banyamulenge!
President Ndayishimiye, stop killing Banyamulenge!
President Ndayishimiye, stop killing Banyamulenge!
Government of Burundi, stop killing Banyamulenge!
Ndayishimiye, President of Union Africa, stop killing Banyamulenge!
Ndayishimiye, President of Union Africa, stop killing Banyamulenge!
Union, Union,
We demand! We need justice!
We demand!
We demand justice!
We demand justice!
We demand justice!
Banyamulenge lives matter.
Hatavuga umuntu umwe, please.
Banyamulenge lives matter.
Yego. Save Banyamulenge!
Save Mulenge!
Save Banyamulenge!
Save Mulenge!
Save Mulenge!
Save Mulenge!
Save Minembwe!
Save Minembwe!
Stop killing Banyamulenge.
Government of Burundi, stop.
Government of Burundi, stop.
Ndayishimiye, stop killing Banyamulenge in Minembwe.
Ndayishimiye, stop killing Banyamulenge in Minembwe.
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge in Minembwe.
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge in Minembwe.
Stop genocide. Stop genocide in Minembwe.
Stop genocide on Minembwe.
We need justice, please.
We need justice.
We need justice in our community, Banyamulenge.
We need justice in the community Banyamulenge.
We need justice for Batutsi.
We need justice for Tutsi community.
Stop killing, please.
Stop killing, please.
Government of Congo Kinshasa, stop killing Banyamulenge.
Kinshasa, stop killing Banyamulenge.
Tshisekedi Tshilombo, stop killing Banyamulenge.
Tshisekedi Tshilombo, stop killing Banyamulenge.
We need justice.
We need justice.
We need justice.
We need justice.
Ndayishimiye, we need justice.
We need justice.
Please killing Ndayishimiye Banyamulenge.
Stop killing Banyamulenge, Ndayishimiye.
Please stop genocide.
Stop genocide, Banyamulenge people.
Stop genocide in Minembwe.
Stop genocide in Minembwe.
Please stop genocide.
Please stop genocide.
We need justice.
We need justice.
We need justice.
We need justice.
We need justice Banyamulenge.
We need justice Banyamulenge.
We need justice Batutsi.
We need justice for Tutsi.
We need justice for our community.
We need justice for the community.
Government of Burundi, we need justice.
We need justice.
Please stop.
Stop.
Ndayishimiye, stop killing Banyamulenge.
Ndayishimiye, stop killing Banyamulenge.
The president of Burundi, stop killing Banyamulenge.
Stop killing Banyamulenge.
Government of Burundi, stop killing Banyamulenge in Minembwe.
Stop killing Banyamulenge in Minembwe.
Muvuge cyane. Stop killing Banyamulenge in Minembwe.
Stop killing Banyamulenge in Minembwe.
We need justice.
We need justice.
Government of Congo, please stop killing Banyamulenge in Minembwe.
Government of Congo, stop killing Banyamulenge.
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge.
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge.
Tshisekedi, please stop killing Banyamulenge.
Tshisekedi, stop killing Banyamulenge.
Government of Kinshasa, stop killing Banyamulenge in Congo.
Stop genocide. Stop killing Banyamulenge.
We need justice.
We need justice.
Tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu kama community ya Banyamulenge.
Tunataka haki yetu kama community Banyamulenge.
Tunauliwa.
Tunauliwa.
Na serikali ya Congo.
Na serikali ya Congo.
Na serikali ya Burundi.
Serikali ya Burundi.
Tunauliwa.
Tunauliwa.
Community ya Banyamulenge na Batutsi.
Community ya Banyamulenge na Tutsi Tunauliwa.
Tunauliwa. Tunauliwa na government ya Burundi.
Tunauliwa na government ya Burundi.
Tunauliwa na government ya Congo ya Tshisekedi.
Tunauliwa na government ya Congo ya Tshisekedi.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
We need justice. Tunakuliwa huko, tunauliwa.
Tunauliwa huko, tunachinjwa kinyama.
Wanatuua na madrones.
Tunauliwa na drones.
Wanatuua na madrones Minembwe.
Tunauliwa na drones Minembwe.
Tunataka haki yetu kama community ya Banyamulenge.
Tunataka community
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu Minembwe.
Haki yetu Minembwe.
Haki yetu Congo.
Haki yetu Congo.
Government of Burundi, stop.
Government of Burundi, stop.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu Watusi.
Tunataka haki yetu Watusi.
Tunataka haki yetu Banyamulenge community ni DRC.
Tunataka haki yetu Banyamulenge community.
Government ya Burundi inatuua.
Government ya Burundi inatuua.
Ikishikana na government ya Congo.
Ikishikana na government ya Congo.
Tunauliwa huko.
Tunauliwa huko.
We need justice.
We need justice.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu. Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Tunauliwa.
Tunauliwa.
Waburundi wanatuua government.
Government ya Burundi inatuua.
Ndayishimiye president anatuua. Tshisekedi anatuua Minembwe.
Tshisekedi anamaliza watu Minembwe.
Serikali ya inatuua Minembwe.
Serikali ya Kongo inamaliza.
Inaua community ya Banyamulenge.
Inaua community ya Banyamulenge.
Inaua community ya Watusi.
Inaua community ya Watusi.
Tshisekedi.
Tshisekedi.
Tunataka haki yetu.
Haki yetu.
Tshilombo Tshisekedi.
Tshilombo Tshisekedi.
Tunataka haki yetu Banyamulenge. Tunataka haki yetu. Tshisekedi. Unatuua.
Unatuua.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Tshisekedi.
Tshisekedi.
Ndayishimiye.
Ndayishimiye.
President wa Burundi.
President wa Burundi.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Unatuua na madrone Minembwe.
Tunauliwa na drones Minembwe.
Tunataka haki yetu.
Tunataka haki yetu.
Unaua wazazi wetu.
Unaua wazazi wetu.
Unaua mandugu zetu.
Unaua mandugu zetu.
Tunaonewa na serikali ya
Wanaua watu kwetu. Tshisekedi anatuma watu wanatuua.
Blocus, blocus.
Blocus Minembwe. Minembwe.
Minembwe.
Blocus Minembwe.
We need justice.
We need justice. Minembwe. Minembwe. We need justice.
We need justice.
Minembwe.
Minembwe.
We need justice.
We need justice.
Justice. Justice. Justice. Justice. Justice. Justice. Justice. Tunauliwa. Tunauliwa. Na serikali ya Kinshasa. Inaongozwa na Tshisekedi.
Inaongozwa na President Tshisekedi.
Na serikali ya Burundi.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu. Haki yetu Minembwe.
Haki yetu Minembwe.
Haki yetu Goma.
Haki yetu Goma.
Haki yetu Bukavu.
Haki yetu Bukavu.
Tunauliwa.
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 Na serikali ya Kongo.
Na serikali ya Kongo.
Na serikali ya Burundi.
Na serikali ya Burundi.
We need justice Banyamulenge community. Tunataka haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Mtuone. Tunauliwa huko Minembwe. Tunauliwa na serikali ya Burundi.
Banyamulenge lives matter.
Save Mulenge.
Save Mulenge.
Asanteni sana, tuendelee na wenzangu. Chairman, comments.